Tini, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Alafu mama kaniambia nijiandae, kesho kutwa tunaenda hospitali.
Na kama ikishindikana kabisa, kuna mambo mengine yatabadilika. Magame yako yote, vitu vingine vyote navifungia. Laptop sijui nini zote nazifungia hadi unyooke.
Ukija kupata mtoto ndio utajua uchungu hasa wa mtoto. Siwezi kumwachia Carlos na majukumu eti mimi nikatulia tu kwa sababu nasubiri Carlos atanifanyia.
Unaniamsha asubuhi niweze kukupeleka kazini. Alafu mimi najua wewe ni muoga wa honi hizi pwa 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 pwa.
Moja, sina ahadi.
Okay.
Mbili, sikupendi. Tatu, nina uwezo wa kuishi bila wewe. Hivyo wakati unazaliwa mama yako alikupa taarifa yako ya udogoni, ulikuwaje?
Na
Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, anawaka waka, mama huyo.
Hivyo Alex, vituko utaacha lini?
Anaume. Mama, nimekula vitu vya uji uji sana leo nimependeza hivi.
Sio vibichi vikavu.
Ah, ushaanza kushika maneno yangu eh.
Wewe nikikaa na wewe miezi hii na kamusi mpya ya maneno ya mtaani.
Eh.
Niambie, haujapata shida kufika hapa?
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu sijapata shida kwa sababu kwa ramani tu ulionipa, na mimi naamini sana kupitia ramani. Na mtu yote aliyofanikiwa ni mtu ambaye alikuwa akifuata ramani na kufika eneo husika kwa ramani tu ambayo akapewa.
Haya, mwana jiografia.
Eh.
Tupo.
Ndio, lakini ni pazuri.
Utashangaa sana.
Eh.
Na hapa ni mbele tu, bado hatujaingia huko ndani.
Utantia wazimu. Wazimu. Ni pazuri sana. Hata jina umechagua jina zuri MTN. Ya, ni sehemu ambayo inamvutia mtu na ni wepesi jina lake kushikika. Bwana.
Umeona bidhaa hizo?
Yaani hapa bidhaa ni sijui hata nisemaje au sijui nizielezee vipi. Sababu na mimi roho wangu hapa mama unanitafutia balaa.
Hey. Usile sana utanenepa, alafu usipende watoto wanene.
Yeah.
Amini kwa yale ambayo nilishafikisha ndani ya moyo wako, mawazo yako, fikra zako mpaka kuweza kuniamini mimi leo niko hapa. Sawa sawa eh? Sema sawa sawa mwanangu.
Sawa sawa mwanangu.
Nashukuru sana, ndio mkuu, kwa saluti kubwa sana.
Sasa mi yani ungechelewa kidogo ungenikuta nimeshaondoka. Kwa hiyo nataka niende nione mtu fulani hivi.
Ah, maana naona tu mkao wako wa kutoka toka.
Mm.
Sasa mimi nimekuja pia sikai sana.
Mhm.
Ah, nadhani kama unavyomuona sasa hivi Shela yuko vizuri.
Mm. Ah, siku hizi naona amechangamka changamka.
Ya, naona sasa hivi amebadilika kidogo, anachangamka hata mimi binafsi sasa naona kidogo naanza temper inaanza kushuka kwa sababu alikuwa ananipelekesha sana afu alikuwa ananipa wasiwasi mno. Lakini nafurahi na nashukuru kwamba amebadilika na amejitambua na nimemwambia asiwe na pressure.
Mm.
Yeah. Basi kama kutakuwa na tatizo lolote, kama atakufuata atakwambia chochote, usisite kuniambia.
Mm. Mm.
Yeah, kwa sababu yule bado ni mtoto wa kike. Na bado unaweza kuta labda ana furaha lakini kumbe moyoni kuna kitu kinamuuma zaidi.
Mm.
Yeah, kwa hiyo nikasema nikufahamishe tu na wewe kidogo sasa hivi tempa yako ishuke, uweze kufahamu kabisa kwamba huyu mtu sasa hivi.
Siri za familia.
Mimi naomba uniulize tu kinaga ubaga. Yule nilimkuta kule ndani siku ile kwa Brayo, mimi simuelewi. Maki nafika tu pale na wanafunzi zangu naona nakutana na broiler wa Kiarabu. Sijui kafuata nini pale. Na mkukila mimi uje kuniambia hata siku moja.
Ah, unajua kuna muda mwingine na yeye Sasha lazima umuelewa. Sawa.
Hakuna cha uelewa bwana. Sasa mimi ndo nini vile nakuta nafika pale nakuta mtu kajiachia. Kamkumbatia kama vile nafikiri mimi leo haijaniuma.
Sasa ndo hapo napokuambia yule Brayo ni mtu mkubwa, mtu ya watu. Unavyoona wewe unavyoenda pale, kuna watu pia wanataka nafasi kama yako.
Ah, kumbe.
Kwa hiyo yule saizi yule design kama anajipelekesha pelekesha ili apate nafasi kwa Brayo. Lakini pale wewe acha mapepe. Sawa, mimi ndo kontawa, nisikize mimi ninachokwambia.
Mpaka nimeingia wasiwasi. Unajua wenzangu mji huu magonjwa mengi. Magonjwa mengi sasa kama kadumbukia mpaka kule kwa zile broiler. Unafikiri leo kesho kutwa kutana mimi wa kienyeji, kesho kutwa kutana za Kichina huko, unafikiri inakuwaje?
Sema sometimes uvumilie tu. Alafu mshikaji kwa michezo ile ndo michezo yake. Huo ndo ukweli eh.
Ah, kumbe. Na wewe ndo kama kawaida una naniliu TANESCO tena una connect tu.
Na ile pale mimi sio TANESCO sasa, sikia nikuchane. Isipokuwa mshikaji yule kwa sababu mazingira yake na mimi siwezi kukataa anachotaka yule jamaa. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya kumsaidia mambo kama yale.
Msikie bwana.
Kwa hiyo yule demu saizi kweli kaeka kweli shobo kwa mshikaji.
Sasa sikiliza. Wewe upo kwa ajili ya kumsaidia vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi mshikaji wako ambao yani tushafanya mengi tu, yani unanifikiriaje? Au unanichukulia tu mwepesi kwa sababu yani nao unapata vile toa vile basi nao unachukulia easy tu.
Ah, we kama vipi sikiliza, sikiliza. Eh, yaani wewe kama vipi wewe unakuwa unamalizana na mimi tu.
Au sio?
Afu kule kule michezo inaendelea kawaida.
Nini?
Acha mapepe. Sawa.
Mkukila unajua sometimes wage unaangalia na hizo pointi zako unazoziongea. Kwa hiyo mimi nije tu nimezee na wewe afu nione tu wengine wanatanua na kula la huko.
Sasa kule tunatengeneza mazingira ya kupata hela, hela utakuwa unapata.
Mimi bwana ni yani mpaka yani sielewi nimweke kundi gani Brayo.
Yaani wewe mimi yaani cha kukusii yani kwako wewe, unajua wewe pia binadamu.
Mimi mtu mwenyewe anajijua.
Wewe mtu sasa usifeli kisehemu moja. Yaani wewe ili naye basi umuumize roho blaza yule, nipe mapenzi mimi tu.
Mimi mwenyewe nimeona kabisa amebadilika, afu ya umefanya kazi sana. Carlos, ndo majukumu yako yale, sio unaniachia mimi peke yangu. Kwanza mimi yani mimi lazima ni staff kabisa katika masuala ya kufuatilia ndugu zako. Mimi naamua tu moja kwa moja, lakini kufuatilia fuatilia ni wewe. Kwa hiyo kwa upande ule nimekupongeza sana ndugu yangu, mwanangu. Nilikuwa si unajua watoto wa kike.
Ndio.
Yaani ningekuta ndio watoto wa kiume hawa, lakini wote ni sawa tu. Mtoto ni mtoto tu. Wewe wa kike, wewe wa kiume, wote kila mtu na matatizo yake.
Sawa sawa.
Wewe mwenyewe ulikuwa na matatizo yako, sasa hivi ndio umekuwa. Eh?
Tuyache baba, ameshapita. Tuangalie tu haya yanayokuja mbeleni tuone jinsi gani tunaweza kuyakabili.
Carlos.
Mimi nikuache basi uende au tuongozane?
Tuongozane.
Mkukila, kukupa mapenzi sio shida, sawa? Sema sasa pale mimi ndo unajua kabisa najishindia mwenzako, niende nirudi nidange wapi, lakini pale kabla wewe mwenzangu kuganduka itakuwa issue kwa sababu pale mimi ndo najishindia pale mwenzio.
Sasa hivi yule Mwarabu naye katake place kweli mshikaji wangu.
Sasa ukiniambia katika place mimi ndo tunakuwa sikuelewi kwa sababu mwisho wa siku mimi sijui nielekee wapi sasa.
Wewe cha kufanya kwa mvumilivu, taratibu taratibu unaweza ukamtoa, ukiongeza jitihada jitihada na ukawa karibu na mimi zaidi, unaelewa sio?
Jitihada hizo jitihada gani za kuongeza? Mimi nishamaliza zote pale, ndo nishamaliza, yani hamna hata jipya tena.
Basi ongeza jitihada tu kwa.
Labda nika Google kama kuna jitihada zingine labda nataka Google sasa.
Ongeza kwangu tu, yaani wewe ili mimi nizidi kuchanganyikiwa nione kule mazingira ya mali.
Hivi Mkukila, hivi hebu imagine wewe jikae kae kwenye position yangu mimi afu ndo nakwambia vitu kama hivyo unajisikiaje?
Siwezi kukaa position yako.
Kwa unafikiri ni raha tu unatoa toa tunafikiri raha.
Mimi siwezi kukaa position yako wewe Sasha, mimi Mkukila au Bill. Position yako ngumu sana. Wewe cha kufanya, mimi nikushauri, nisikize mimi.
Mimi bwana yani bwana
Brayo mimi namjua. Brayo ni mwamba, kontawa, ninja, konki. Wewe dili na mimi. Ukidili na yule mwanamke hautamweza.
Sasa Mkukila mimi nitadili na wewe mpaka lini? Nitadili na wewe mpaka lini?
Asa mimi si ndo bosi wako kwenye michongo yote afu tuna connect.
Sawa, kuna ubosa lakini muda mwingine nafikia tu basi na mimi basi nijini, yani ndo nishajiweka hapa nimefika basi na mimi nijue nafanyeje.
Kwa hiyo vitu vya kuvumilia tu. Kwa kule
Mimi nimeshindwa kuvumilia. Yaani hapa wewe ndo utakayesababisha mimi na Brayo au nisiwe naye. Kwa heri.
Sasha.
Kila.
Belinda.
Eh?
Vipi?
Shwari.
Nimefurahishwa sana na ripoti yako ya shuleni. Kwa nikasema leo lazima nikulete ule chips mayai. Maana najua unapenda sana chips mayai.
Mayai na soseji na kuku.
Hey, jamani. Baba na mwana huyo nawaona. Mmependezaje jamani? Belinda mwanangu, jambo?
Yeah.
Mzima? Niambie babake, mzima? Yaani ninakupigia simu, pokei, message ujibu. Kwani kuna tatizo gani?
Simu yangu ina matatizo. Sina simu kwa sasa.
Ah, maskini ungeniambia ninayo simu nyumbani ile ambayo siitumii ningekuletea. Ungezugia zugia nacho siku mbili tatu kanunua ya kwako. Niambie. Naona mmekaa patupu patupu, nimemwita waita nini?
Samahani kwanza.
Eh?
Una shida yoyote?
Hamna jamani, nimewaona, nilikuwa na pita zangu nikawaona, nikaona nje nisalimie. Kwani kusalimia vibaya?
Kusalimia sio vibaya, lakini kuna mazingira mengine unaangalia kabisa. Familia, tumekuja kama familia, muda wetu sisi kama familia. Tuna mazungumzo yetu sisi ya kifamilia.
Na mimi mwenyewe mwanafamilia bwana, tunaweza tukaendelea. He, Belinda baba alikuwa anakuambia nini? Tuendelee. Tuendelee jamani basi. Belinda, kwanza kuna zawadi nimekuandalia nzuri. Siku nikija nayo mwenyewe utanukia.
Yes, naomba nisikilize. Naomba nisikilize kwa makini sana. Sawa? Tuheshimiane. Sawa?
Diana.
Yaani muda wote nakuta uko busy na Instagram.
Basi nimeacha.
Au ndo baby. Ehe. Kwanza niambie wewe na Ethan imefikia wapi?
Naona mama nini tu ni mapicha picha tu hapa.
Au mapicha picha mbona siyaelewi na mimi mapicha picha yapi?
Mambo bado magumu. Hataki kunisamehe, hataki nirudi nyumbani.
Kwa hiyo
Yaani hata sijui nifanye, naona kama kichwa changu kimevurugwa. Shamkumbuka mwanangu kwanza.
kwa hata mwanao kuruhusu kwenda kumuona.
Yaani mpaka kwenda kumuona mtoto natakiwa niende kwa kupiga simu, eti nitoe taarifa kwamba leo naenda kumuona mtoto.
Imekuwa hayo. Kwa sasa hivi mmekuwa maadui.
Yaani wewe acha mimi sometimes natamani kaa nimbutue, kumbutua. Kumbutua siwezi na sikuwaga na likitu hapa. Ila ndo basi tu sina cha kufanya.
Pole mwaya, ndo maisha.
Wazungu wanasema speaking of that.
Ushaanza.
Kuna extent ambayo mtu unaona kabisa hapa sihitajiki, hapa iko hivi, fuata. Sawa? Ningekuwa nahitaji wewe uwe hapa, ningewasiliana na wewe ufike hapa. Ila kwa sasa na shida na mwanangu.
Lakini
Kuna mambo nataka kuzungumza na mwanangu.
sawa, lakini sasa kuna mambo mengine sio ya kuongea mbele ya mtoto. Eh? Unaweza hata ukaniambia. Kwani haya basi tuendelee na stori nyingine basi. Samahani kwa kuharibieni kikao chenu.
Sasa tuwezi kuendelea na mazungumzo mengine kwa sababu wewe uko hapa na lengo la sisi kuja hapa niweze kuzungumza na mwanangu. Kwa hiyo tutafurahi na itatupendeza kama ukituachia nafasi tuweze kuzungumza. Au uongo mama?
Kweli?
Belinda hata wewe?
Si kweli?
Eh.
Kweli eh? Basi tunakuomba utusaidie hilo.
Haya, mimi nawapenda. Sawa.
Subiri basi.
Mimi kwa mimi nimeongea.
Basi subiri basi.
Yaani mkao tu uliokaa huo kimbea mbea.
Ndiyo, nipe ubuyu kwanza wa mtoto umefikia. Siku hizi nakuona shoga yangu ukipita umeupura sikuoni. Usiku nalala kapu.
Sasa kupula kwangu mimi na kutoka kwangu kuna uhusiano nini na mtoto?
Pengine ndio unaenda kumtafuta au unatafuta shemeji.
Jamani, mimi kuvaa kwangu vizuri na kutoka kuna uhusiano nini na mtoto?
Au umepata shemeji mpya mimi najuaje?
Sasa shemeji mpya ina uhusiano nini na mtoto? Uwe mwanamke wewe.
Basi ndo nauliza shoga yangu kwenye hiyo mitoko na mimi unikumbuke au unashanifanya kufuli hapa.
We, unataka mimi Ethan aninyonge?
Sasa hizo ni sentaki.
Akutaki, akikutaka wewe. Anyway, sikiza nikwambie. Kuhusu swala la mtoto bado sijapata fununu fununu alipo, lakini at least kuna kianzio pale.
Nilijua tu, yaani ukosi good news wewe kwa sababu sio kwa hivyo ulivyo siku hizi. Yaani ni kama lile ua lilokuwa limesinyaa kwa sababu alipati maji, afu likamwagiwa maji likaanza
kuchanua.
Oh, Mr. Brayo.
Bill, afadhali umefika.
Niambie brother. Intelligent.
Kuna kitu kimoya nataka kuzungumza na wewe,
Nini tena brother? Unaona kama
na hii kitu ni muhimu sana, na ninakuomba emite vile na kuexplique.
Emite bien sakape, sawa?
Unajua maana yake?
Nisikize kile unachotaka kuniambia.
Ndio, elewa vile ninavyotaka kukwambia.
Niko vizuri. Niko vizuri.
Sawa?
Mm.
Yule nani yule huyu mwanamke huyu.
Nani? Sheila.
Nani huyu jina yake? Majina yote unaletea nini? She nani huyu wa kwanza yule nani yule wa kwanza yule?
Ah, yule binadamu. Sasha.
Yule mwanamke sitaki kumuona. Yule sitaki kumuona kabisa.
Brother.
Kwa tabia yake. Sio kwangu mzuri.
Ah.
Na sio mwanamke ambaye anaweza akakaa na Brayo.
Ah. Brother. Sasha ni mwanadamu. Tena katika mali ambazo nimekupatia wewe brother, ili ya kujivunia sana. Sasha sasa hafai.
Wewe sio mwanadamu.
Ah, mimi binadamu, lakini kwa yule binti alivyokuwa mwanadamu vile brother.
Ehe. Huyo mwanadamu wako hatumtaki. Brayo, wewe ni kakaangu. Kama unanisikiza mimi mdogo wako, nakwambia tafuta mwanamke umuoe. Achana na wao wasichana wa mjini wanapenda makuta.
Afu wewe sikia basi, kuwa kuna utaratibu. Ukiona watu wanaongea kama hivi, afu ni brother, kuwa kuna nidhamu kidogo inachukua nafasi yake.
Na mimi unaona, na mimi pia ni sister, kwa hiyo lazima nije hapa niongee, nafasi yangu ipo.
Kecho.
Niongee.
Wewe ulikuwa wapi mpaka unasikiza maneno yote?
Nimekaa hapo nawasikia vizuri mnaongea. Maana mlango ufunguliwa tu nimekusikia vizuri unakuja hapa. Eti binadamu binadamu. Peleka binadamu wako huko.
Basi acha kutumbuka. Sawa, basi acha kutumbuka.
Ila mimi nishafikisha ujumbe. Tafuta mwanamke uoe.
Sikuelewi au umenikubalia ombi langu?
Ombi gani?
Sina kuadapt mtoto.
Sisi wote watu wazima, si ndio? Na mimi kwa sasa naona kwamba mimi na wewe hatuendani.
Sasa lazima uzingatie unaongea na nani na kauli zipi.
Naongea na mfanyakazi wa kakaangu. Naongea na mfanyakazi wangu vile vile eti mwanaume. Mwanaume ndo nani?
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili.